Mtazamaji wa Moshi FM Online, karibu sana. Na kwa siku ya leo katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, tuko hapa katika shule ya msingi Mwereni ambapo shirika la Simbas kwa kushirikiana na mashirika mengine ambayo yanajihusisha na watoto wa kike wameweza kufanya maadhimisho katika shule hii.
Ukiangalia kwenye ujenzi wa manyumba mengi ya sasa hivi yanayojengwa, watu wanasahau kuweka ramp. Ramp, kama unafahamu ramp ni ngazi ambayo inaweza ikapanda kitimwendo. Kwenye tunapoongelea swala la teknolojia na watu wenye ulemavu, mimi nitaongelea sana kuhusu swala la watu wenye ulemavu wanaotumia viti mwendo. Kwa hiyo watu wengi, mambo mengi yanayofanyika kuhusu sayansi na teknolojia wanakuwa wanawasahau sana watu wanaotumia viti mwendo. Kwa hivyo basi tupaze sauti zetu, mimi, wewe, sisi sote, kwa serikali na jamii, kwenye swala lolote linalofanyika la kuhusu teknolojia, tusisahau nyuma ulemavu, hasa hasa wa viti mwendo.
Hatuwezi tukaiacha swala la digitali pembeni. Kauli mbiu ya leo inasemaje, watoto wazuri? Kizazi cha digitali ni kizazi chetu. Lakini mimi nikaona haitoshi, niongezee na mimi cha kwangu kidogo, nikasema ulimwengu wa kidigitali ni ulimwengu wetu. Mpaka itakapofika mwaka 2030 mpaka huko mwaka 2050, miaka kama 20 ijayo, ulimwenguni kote tutakuwa tunatumia ama tutakuwa na access ama upatikanaji wa vifaa vya kiteknolojia tuweze kuvitumia katika fursa mbalimbali. Hizi simu zinatusaidia sana katika kutatua changamoto mbalimbali, ikiwemo ni changamoto ya kukosa taarifa sahihi kuhusu masuala ya hedhi. Simu zetu zina kila aina ya taarifa unazoweza kuzitaka. Wakati utakapokuwa umeenda kushika hii simu, usiitumie vinginevyo, bali nenda kwa taarifa za kitu cha muhimu kwa maisha yako ya sasa hivi, si ndio? Usiende kugugo vitu vingine ama maudhui mengine ambayo kwa umri wako wa sasa hivi haupaswi kufanya hivyo.
Kuna mahusiano makubwa sana kati ya digitali au tehama na uchumi. Watoto, tumeona kwamba tehama ndio ulimwengu kwa sasa, yaani kila kitu ni tehama. Kuna umuhimu sana wa kutumia tehama kujiendeleza kielimu. Tunajua uchumi bila elimu ni vitu viwili, yani haiwezekani kuinuka kiuchumi bila kujikuza au kujiendeleza kielimu. Kwa hiyo kama mwenzetu wa FEMU International amezungumzia masuala mazima ya kutumia Google kwa ajili ya kusearch, na sisi pia kama watoto, ili niweze kuwa mjasiriamali mzuri, ni vema nikatumia tehama katika kugoogle namna gani ya kufanya biashara, ni biashara gani yenye faida, ni biashara gani isiyokuwa na faida. Lakini pia ili niweze kuwa vizuri kiuchumi, lazima swala zima la afya niliangalie, ni mambo gani ambayo mimi mtoto wa kike ambaye natarajia kuwa mfanyabiashara mzuri nijilinde nayo, magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, virusi vya ukimwi, namna gani ya kuepuka magonjwa hayo ya zinaa kwa mfano. Ili niweze kuwa mjasiriamali mwenye faida, lazima mambo hayo niyatumie vizuri au niyajue vizuri. Lakini pia ni fursa nzuri ya kujiajiri, kujua namna ambavyo nitaweza nikapata ajira, aidha nikapata ajira au nikajiajiri mimi mwenyewe. Tehama ni msingi mkubwa sana kwa sisi watoto wa kike, lakini pia mawasiliano, kuwasiliana na ndugu, lakini kwa habari ambayo inakusaidia wewe mtoto wa kike kujijenga. Pia tumeona kwamba tehama inaweza ikatusaidia au ikamsaidia mtoto wa kike kufahamu role models, wanawake ambao wamefanikiwa sana kiuchumi, ili tuweze kuangalia ni walitumia mbinu gani kujiendeleza wakafikia vile walivyo. Watoto. Lakini pia masuala haya ya kiuchumi tukitumia tehama vizuri tutatoka hapa tulipo, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Kwa hiyo taifa la kesho linaanza leo. Navyoendelea leo kuwa Katika kutumia TEHAMA vizuri, ina maana kesho yangu itakuwa nzuri zaidi.
Tunapozungumzia ajira kwa mtoto wa kike kidigitali, ni mtoto kujitambua ama kujua fursa za ajira mbalimbali kidigitali. Watoto wa kike wana fursa nyingi zinazotolewa kidigitali ambazo zinawawezesha watoto wa kike kujiajiri katika nyanja mbalimbali zitakazowasaidia kujikwamua katika maisha yao ya kila siku. Aidha, tunapaswa kuchambua fursa hizo yakinifu, kwa kuwa baadhi ya fursa ama nafasi hizo sio rafiki katika maisha yetu. Kwa mfano, ajira za majumbani ambazo hazizingatii utaratibu wa kisheria wa kazi. Hizi zimekuwa mwiba mchungu kwa watoto wa kike. Zimeleta baadhi ya kufanyiwa vitendo vya kikatili na wengi wetu tumevishuhudia, tunavisoma au tunavisikiliza kwenye vyombo vya mawasiliano. Watoto wa kike wanarubuniwa, wanaenda nchi za wenzetu, wanafanyiwa mambo ya kikatili ambayo huwezi hata kuyasimulia. Kwa kuwa haya yote yamefanyika jamii ikiwa inaona na familia zikiwa zinaona, basi familia na jamii ziwe chachu kwa kutoa elimu inayopasa kama ambavyo tunaitoa sasa hivi, kutoa elimu kwa watoto wa kike kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao hii ya kijamii. Yapo maudhui ambayo hayafai kabisa kuigwa kwa jamii zetu za Kiafrika. Ni vyema kuwapa elimu ya kuchagua ajira zinazofaa ili waweze kujiepusha na changamoto au kuweza kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika ajira hizo.
Tumesikia madhara pia ya nini? Ya kidigitali, si ndio? Ukitumia digitali kama ndivyo sivyo, inakuletea madhara ikiwemo vile vile ukatili wa kijinsia, tunafahamu eh? Lakini sio ukatili wa kijinsia peke yake, hata ukatili wa kisaikolojia, kwa sababu sisi ni watoto.
Yako mawasiliano baina ya mtoto pamoja na mzazi ama mlezi. Ni muhimu sana ninyi watoto wangu, lakini pia na wazazi wenzangu ambao wako meza kuu hapa, tukafanya mawasiliano na tukazungumza na watoto wetu pale ambapo wanatoka shule, wanatoka tuition, wanatoka kwenye michezo na maeneo mengine, ili kujua huko alikopita, huko alikocheza, nini kimefanyika, amecheza salama, amerudi salama, ametoka shule salama, na kuangalia ile uwiano au kutoka eneo la kutoka shule mpaka kuja nyumbani, hapa katikati hapa nini kimefanyika, mawasiliano yakoje. Tukifanya jambo hili, ni nafasi nzuri na pana ya kuokoa maisha yetu wasiharibiwe na watu ambao wana nia ovu, wapo katikati katika jamii yetu hapa. Watoto, ni vizuri mkatoa taarifa kwa wazazi na walezi pale ambapo unagundua kuna jikaka, libaba au mtu mwingine yote ambaye anaanza kuambia maneno ambayo ukiyasikiliza na kuyatafakari kwa mapana, unagundua kuna mahali ambapo anakupeleka na sivyo ambapo jamii inataka uende.
Kutoka hapa shule ya msingi Mwereni ambapo imeweza kufanyika maadhimisho ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani kupitia shirika la Simbas, ambapo kauli mbiu ilikuwa nasema ulimwengu wa kidijitali kizazi chetu. Mimi ni Yustasela John.